Nina furaha kuwaona tumekutana tena hapa, na kwangu mimi ni baraka kwa sababu tunakutana kila siku tukiwa tunajadiliana kuhusu biashara mpya, tunajadiliana kuhusiana na kipato kipya ambacho kinaingia this time, kinaingia kwenye Seven Media. Mbele yenu hapa, huyu ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mandasi. Mandasi.
Yes.
Yes. Kampuni ya Mandasi kazi yake kubwa ni kuwasaidia Watanzania watoke katika kutumia simu za hovyo hovyo na kutumia simu ambazo ni za gharama, lakini kwa mfumo rahisi wa kuweza kuzipata hizo simu. Kampuni ya Mandasi wamekuja wakasema, Babalevo, tumeheshimu ulichofungua Seven Media, tumeheshimu namna bora ambavyo unatangaza matangazo ya makampuni mengine, na sisi tunaona ni vyema tuje tupate huduma yenu kama Seven Media, lakini huduma yenu kama huduma yako kama Babalevo. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili moja tu ya kuwatangazia Watanzania kwamba kupata simu smartphone ni rahisi kuliko kupata kitu chochote duniani, na nitawaambia hapa sababu ni zipi, na nitawaambia hapa njia ni zipi za kuweza kupata simu ya gharama kwa kiasi kidogo cha fedha ambacho utakuwa unalipa kidogo kidogo kila mwisho wa mwezi bila kukuumiza. Sisi wote tunajua ukienda samani asante, oya kaka, samanini, naomba mtoke nje kama mna maongezi yenu, mna mapenzi yenu, samanini sana, sawa. Muona hawa waandishi wa habari hao wakuja hapa, naenda sisi tunafanya kikao, kuna nafaa, ndio maana wanakuta. Umeona bana? Sisi wote tunajua kwamba kupata simu imekuwa ni kwa mtu inakuwa ni mchakato, inabidi uharibu vitu vingine au usifanye vitu vingine ili ununue simu, lakini kupitia Mandasi vitu vingine vitaendelea na wewe unaweza kumiliki simu ya gharama. Njia tawatajia njia tatu za kuweza kupata simu kwa njia rahisi sana. Njia ya kwanza ni kupata simu kwa wewe ambaye sio mwajiriwa, sio nani, ni Mtanzania. Mungu amekubariki, umezaliwa Tanzania na umefikisha umri wa miaka 18, una kitambulisho cha NIDA na una namba yako ya simu ambayo unamiliki au umejisajili aidha kwa mtandao wowote ambao umeamua wewe, ambao umeupenda wewe. Narudia, wewe ambaye ni Mtanzania ama hata kama sio Mtanzania lakini una vitambulisho ambavyo vinakutambulisha kuwa hapa Tanzania. Niko right eh?
Uko sahihi kabisa.
Unaweza ukawa wewe ni Muhindi lakini uko hapa una pasipoti yako kutoka India, lakini uko hapa unatambulika kama unaishi Tanzania. Unao nafasi ya kupata simu kupitia Mandasi. Wewe hauna haja ya kusema kama sijaajiriwa nitakopeshwaje. Sisi tutakukopesha simu na utalipa kidogo kidogo kwa namna ambavyo utachagua wewe. Kwa mfano, unataka simu ya milioni 1 kutoka Mandasi, unachotakiwa kuwa nacho ni vitu vitatu kama sio viwili. Cha kwanza, uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, au uwe na kitambulisho chochote kinachotambulika na serikali. Kwa mfano passport, leseni ya kuendesha gari, NIDA, kitambulisho cha kura. Hii inakupa nafasi ya kuqualify kwa mara ya kwanza kwamba wewe sisi tunakutambua kwamba ni mtu ambaye ni Mtanzania, au kama sio Mtanzania lakini ni mtu ambaye unaweza kumiliki simu kutoka Mandasi. Cha pili, kwa mfano unataka simu ya milioni 1, sisi tutakuomba asilimia 23 tu ya hiyo milioni 1. Narudia, na kunajua watu ukitajia hesabu za asilimia zitaanza kazi na wachanganya. Kwa mfano unataka simu ya milioni, utalipa 230,000 peke yake kama kianzio, and then zinazobakia utachagua wewe. Unataka ulipe kidogo kidogo kila wiki, unataka ulipe kidogo kidogo kila mwezi, na unataka ulipe kidogo kidogo kwa miezi 6, unataka ulipe kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Kipato chako utaona, bwana, mimi sasa hivi nalipa hii asilimia 23, and then nataka kila wiki niwe naleta kidogo kidogo kwa mwaka mzima niwe nimemaliza deni langu la milioni 1 ambayo itakuwa imeongezeka kidogo kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Sisi kama tunafanya kazi ya bure, lazima tunafanya. Sio kama unanielewa. Waandishi wa habari tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wote waandishi wa habari mmequalify kuweza kukopa simu Mandasi.
Kwa hivyo vigezo viwili, cha kwanza uwe na kitambulisho chochote kuanzia NIDA, passport, leseni ya gari, kitambulisho cha kura na vitambulisho vingine ambavyo serikali inavitambua. Kwa mfano watu wa Zanzibar, Zanzibar mkazi, inaitwa Zanzibar mkazi vile, cha ukazi.
Cha ukazi kitambulisho. Yes.
And then uwe na asilimia 23 ya simu ambayo unaitaka bei yake. Hiyo nimesema milioni. Kuna mtu mwingine anataka muona hii simu ya 540,000. Hii ina maana asilimia 23 ni kama 125,000 hivi.
1 na 20. Yes.
125,000 nadhani.
Yes.
Kwa ukitaka simu kama hii Samsung hii utalipa 125,000 hapa, and then nyingine utachagua, utamwambia boss, bwana boss, mimi nataka niwe nalipa kidogo kidogo kwa wiki moja, niwe nalipa kidogo kidogo kwa kila mwezi, niwe nalipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Hii ni kwa watu ambao sisi ambao hatujaajiriwa kwenye mfumo wa serikali, hatujaajiriwa katika mfumo ambao wa makampuni ambayo hayajaingia mkataba na Mandasi, kwa sababu ili kampuni yako iweze kuqualify pia kama sio serikali, lazima wakae na Mandasi waseme na mimi, kwa mfano mimi 7 Media nimewaruhusu wafanyakazi wangu waweze kukopa simu Mandasi, and then mimi kupitia mishahara yao mimi nitakuwa na wakata na walipa Mandasi kidogo kidogo.
Tia mishahara yao.
Uje nayo. And then cha tatu uje na elfu buku. Sijui kama hapo wananielewa, wanaona kama tunafanya ujambazi au hivi.
Hapana. Sasa tajithibitishia akifika ofisini.
Jamani, tunahitaji shilingi 1,000 peke yake. Naomba mkawatangazie Watanzania watu ambao wameajiriwa kwenye makampuni, wameajiriwa kwenye serikalini, kwenye makampuni ambayo wamekubali kuingia mkataba na Mandasi. Mfanyakazi anatakiwa kuja na shilingi 1,000, aje na cheki namba yake, aje na kitambulisho chake. Kuanzia hapo anaweza akachukua simu yoyote ambayo iko ndani ya maduka yetu ya Mandasi, na nitawatajia location ya maduka ambayo tuko nayo. And then baada ya hapo atachagua pia vile vile kama walivyochagua watu wengine, kwa namna ambavyo anaweza kulipa, kwa sababu sisi tunaweza tukachukua kukata kwenye mshahara kila mwisho wa mwezi, tunakata moja kwa moja kila mwisho wa mwezi, tunapunguza kiasi ambacho yeye amekubali kulipa kwa miezi 6 au kwa mwaka.
Yes, direct hiyo.
Ukilipa kwa miezi 6 ina maana makato yatakuwa yanaongezeka kidogo. Ukilipa kwa mwaka ina maana tafsiri yake makato pia yanaongezeka kidogo kutokana na namna ambavyo umechagua wewe mwenyewe. Sisi Mandasi tunataka wafanyakazi wote wa serikali ambaye anamiliki 1,000 awe na simu.
Pata smartphone, yes.
Na tunajua wafanyakazi wengine wa serikali wameshakopa mikopo. Kwa mfano walimu wanakopa, mtu anakopa kwenye mabenki na vitu kama hivyo. Sisi hiyo we don't care. Sisi tunachokiangalia bado una room, bado una nafasi ya kukopa hata kidogo kwenye kile ulichobakia nacho. Kama una nafasi kwenye kile ulichobakia nacho, sisi kama Mandasi njoo na buku, tutakupa simu and then utalipa kidogo kidogo kwa muda wote ambao tumekubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wewe. Na ndio maana nawaambia Watanzania, mfanyakazi yoyote wa serikali ambaye hana smartphone, anatumia kiswaswadu, anatumia simu za hovyo, amejitakia mwenyewe, kwa sababu buku tunaamini wafanyakazi wote wa serikali wana buku. Kuna mfanyakazi wa serikali hana buku?
Kwa sababu bwana, mshahara wa mama si mzito.
Sio kama imeeleweka. Kwa 1,000 inamtosha mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa kampuni ambazo zimekubali kuingia mkataba na sisi kwamba tuko tayari wafanyakazi wetu wakatwe kama dhamana ya kampuni. Hatuna shida, wapeni simu wafanyakazi wetu, wana nafasi ya kupata simu wanayoitaka, na sio hii ya 500,000 tu. Wanaweza kuchukua simu ya milioni, wanaweza kuchukua simu ya milioni 2. Tunaangalia na ukubwa wa mshahara wako na kipato chako unakipata kwa muda gani, gepo ambalo unalo la kukopa.
kwenye simu, kwenye mshahara wako. Tunaitwa mandasi.
Tunatilia tu mkazo kidogo, lakini amemaliza vyote.
Yes.
Kama ambavyo ameelezea hapa kaka. Mimi naitwa Asma, jina langu kabisa, huyu ni Mahasna. Kwa pamoja tunaitwa Chobis Twins. Kama ambavyo ameelezea Babalevo, kuna aina mbili za wateja ambao mimi na Pacha hapa ilikuwa tunataka kutilia mkazo. Aina ya kwanza ni yule ambaye mfanyakazi wa kampuni binafsi kama mimi na nyinyi hapo. Maanake tunaweza tukawa wafanyakazi ambao sio watumishi wa serikali. Wateja wote lazima wafanyiwe tathmini kuona kiwango ambacho kwa mfanyakazi wa kampuni binafsi huwa tunachukua bank statement ya miezi 4 ya mwishoni, au tunaenda kwa mwajiri moja kwa moja kama ambavyo yeye anakwambia wafanyakazi wake ameshatoa hiyo go ahead ya kwamba wanaweza wakachukua mkopo kwa jinsi ambavyo wanahitaji. Lakini pia baada ya hapo malipo ya kianzio kwa mfanyakazi ambao ni wa kampuni binafsi inakuwa ni asilimia 13. Lakini kwa mtumishi wa serikali inakuwa ni shilingi 1,000. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kama ambavyo amesema, sitegemea watu tegemei kuona kuna mfanyakazi au kuna mtumishi anakosa kutumia smartphone.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nitampa nafasi na yeye kidogo kuhusu upande wa watumishi wa serikali.
Sawa. Nimemalizia material. Vijana wako.
Mpaka nimejiuliza, ameshika vyote.
Yaani mimi nimejiuliza hii training kafanyiwa muda gani?
Sasa mlifanya hapo nyuma. Hiyo ndo kazi tunafanya siku ya siku.
Kwa kweli.
Aisee kichwa, kwa sababu kuna mtu unakuta yuko ofisini unaeleza mpaka unaeleza
Anamaliza
Yeah.
yeah.
miezi.
Yaani hapa na like kamaliza kikweli.
Ameshika.
Kubwa ni hiyo 1000, mimi ndio ilikuwa side yangu.
Yes.
Naona ndio imeelezewa sana.
Yeah, huku. So simple and clear. Hawa watu umeona, mapacha ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanajituma sana, wanafanya shughuli zao na riziki wanapata. Nashukuru sana. Tulisikia mnataka kuolewa pamoja na mtu mmoja. Huo ndo ujinga mmeweka mbele. Umeona bana. Lakini ni moja kati mabinti ambao wanajituma sana kwa kupitia sanaa, na sisi kama kaka zao tutawasupport kwa namna moja au nyingine. Turudi kwenye hoja ya msingi, wanaendeni mkawaambie, naomba hichi ndio kiwe kichwa cha habari. Babalevo, Mandasi na Seven Media wanatoa simu 1000 kwa wafanyakazi wa serikali. Wanatoa simu kwa mtu yoyote Tanzania ambaye ana kitambulisho cha NIDA, leseni au passport au kitambulisho cha kura au Zanzibar mkazi sijui, atachagua simu yoyote anayoitaka na atalipa asilimia 23 kama kianzio, and then baada ya hapo atachagua yeye anataka kulipa kiasi gani kila wiki. Na nafasi nyingi ya simu. Kwa kusema hayo machache, naomba niwape nafasi kwa mtu yoyote